Hapa sasa anatoka anasogea mbele kutoa dalili kuhusiana na maji ya bahari. Anasema Mtume akasema, huwa tahuru mauhu, hayo maji ya bahari hayo, atahuru mauhu, maji yake ni masafi. Alhillu maitatuhu, na ni halali maiti yake, yani mzoga ambao utaukuta umezagaa juu ya bahari. Ilikuwaje Mtume akasema maneno haya? Imekuja katika riwaya, watu ambao walikuwa kazi zao ni bahari bahari, huenda kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nahnu narkabu albahr wa na'khudhu alqalila min alma in tawadhana bihi atashna afanatawadhau bimai albahri. Ya Rasulullah, sisi ni watu ambao tunatumia sana bahari, wavuvi mathalan, na huko tunakokwenda, wanaakhudhu alqalila min almai, huwa tunachukua maji kidogo, yani haya maji matamu. In tawadhana bihi, ikiwa tutatilia udhu maji haya ukifika muda wa swala, atashna, tutakufa kiu, maana maji ya bahari hayanyweki. Sasa afanatawadha bimai lbahri, je, tutilie udhu maji ya bahari ili haya tubakishe akiba kunywea? Nadhani mazingira yako wazi kabisa, yanafahamika. Mtume sasa akawajibu kwa kuambia, huwa tahuru mauhu, hiyo bahari hiyo maji yake ni masafi mno, msiwe na wasiwasi, maanake ni jawabu ndiyo, mnaweza kutilia udhu. Kisha Rasulullah akawapa na faida muhimu sana ambayo wao hawakuuliza, lakini bila shaka watakutana nayo iko siku, kwa sababu kama wao ni watumizi wa bahari, iko siku watakutana nayo tu. Wanaweza wakenda huko wakalikuta nyangarika, samaki, pweza, nani linaelea juu ya maji, ngisi na vinginevyo, na pengine siku hiyo washatega nyavu kwa hawajapata chochote, wanarudi wanakuta miji samaki inaenea juu ya bahari. Wakajitia wasiwasi katika nafsi zao, wakasema innama Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikumul maita, mumeharamishiwa kula mizoga, acheni msiguse, ni mzoga. Wakaondoka hao na kidau chao wakaacha, kumbe ilikuwa ni neema kwao ile, wachukue tu. Si mnaelewa vizuri? Kwa hivyo Rasulullah akajua hawa iko siku watakutana na hili, hawakuulizia, mimi nawapa ziada. At-tahuru mauhu alhillu maitatuhu, na maiti ya bahari ni halali kabisa. Kama utakwenda baharini utakuta ngisi, pweza, nani katika wanyama wa bahari. Hichi kitu lazima tufunge hapa, maana mtu asije akakuta mbwa kafa baharini akasema nasikia tu kwamba mbwa ni mtamu, hebu leo nikaonje, au paka na vinginevyo. Si mnaelewa? Watu wanaotoka kwenda kuchukua ng'ombe huko mikoani kuleta Unguja, wakaona ng'ombe yule pale ndani ya kidau kile kijahazi anataka kufa, kisu kiko wapi? Lete kisu haraka haraka, hakionekani. Nini tufanye? Mtupeni baharini, afie baharini, atakuwa halali huyo. Si mnaelewa kwamba eti akifia baharini, Mtume kasema alhillu maitatuhu. Watu wanaweza kafanya ujanja huo. Kwa hivyo kinachozungumzwa hapa ni maiti ya bahari katika wanyama wa baharini, ukimkuta pale. Na hapa pia wanaoviona wakaweka kidhibiti, ma lam tantan, sharti jingine hilo, ma lam tantanna, kwa muda ambao hakijaharibika hakijaoza. Usije ukasema sina pesa ya kununulia pweza, pweza hanunuliki, sasa leo nishamkuta simuachi, lakini nyangarika lishaoza toka muda gani huko, ukachukua ukenda ukala ukajidhuru nafsi yako. Anaharisha kweli kweli wiki nzima atoki nje. Nini tatizo? Kwa pweza alomkuta baharini. Ma lam tantanna. Tuelewana vizuri? Kidhibiti hicho, lile utakalolikuta liwe bado halijaoza au halijaharibika, kwa hiyo hicho kitakuwa ni halali. Hii ni kwa ufupi tu, lakini haya masala ni marefu, lakini kwa ufupi maitatul bahr hiyo ni halali. Sasa Rasulullah akawaambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni masafi na maiti yake pia ni halali, watu wanaweza kula.